Samehe ili upate kusamehewa. Naam, zama tulizo nazo ni zama ngumu sana. Sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe, sisi tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe, sisi tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Adui wa Muislamu ni Muislamu mwenzake, hasidi wa Muislamu ni Muislamu mwenzake, mfitini anayemfanyia fitna Muislamu ni Muislamu mwenzake. Hajapatapo mbwa mwitu kuonekanika akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Lakini sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe, wazi wazi, dhahiri shahiri, tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa siku tatu tu, siku tatu tu, ili tumalize magomvi yetu, matatizo yetu, uhasama wetu. Ndani ya siku tatu tuweze kumaliza. Si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake, kumgura ndugu yake, kumfungia vioo ndugu yake, kutomsemesha ndugu yake zaidi ya siku tatu. Mtume anatupa picha halisi ya Waislamu wa sasa. Wakikutana, huyu anageuka na kunja uso na mwingine anageuka na kunja uso, utadhani amemwona Iblis, kumbe kamwona ndugu yake katika Uislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na mbora wao ni yule anayeanza kumpa ndugu yake salamu. Mtume anasema atakayemuhama Muislamu mwenzake, hamsemeshi zaidi ya siku tatu, akafa, anatangulizwa motoni, waliyadhu billah. Milango ya janna hufunguliwa kila Jumatatu na Alhamis. Allah atawaambia malaika, leo ni Jumatatu na leo ni Alhamis, wafutieni madhambi watu wote wa tauhid, waacheni hawa wawili, hata kama kafunga Jumatatu, hata kama kafunga Alhamis, muda wa kuwa ana watu chungu nzima haongei nao, mwingine ndugu yake wa damu, mwingine mpaka mzazi wake aliyemzaa hamsemeshi, na ni khamsa salawat, na anafunga kila Jumatatu na Alhamis. Imekula kwako, hasara juu yako, hautopata msamaha wa Allah Jumatatu na Alhamis mpaka uombane radhi na wale uliogombana nao. Kwa hivyo we komaa tu, mimi nakomaa, nikiamua nimeamua, sirudi nyuma. Haumkomoi mtu, unajikomoa mwenyewe ndugu yangu. Samehe ili Allah akusameh na wewe.